Mapya bado yanaibuka kuhusiana na kifo cha msanii wa Nigeria Mohbad, ambapo watu wengi wa nchini Nigeria wamekuwa wakiitaka serikali ifanye uchunguzi kuhusiana na kifo cha msanii huyo. Sasa polisi nchini humo wameamua kuitisha press na kuweza tangaza rasmi kwamba wataanza kufanya uchunguzi wa kifo cha msanii huyo Mohbad, ambapo kutafuatiwa na ufukuaji wa mwili wa marehemu. Na yote haya ikiwa ikiendelea, mshtakiwa mkuu ama mtu ambaye anatuhumiwa kwa kifo cha msanii huyo ni Naira Marley, ambapo mpaka sasa ameweza kupoteza followers zaidi ya 300,000 Instagram na subscribers 4,000 katika chaneli yake ya YouTube, huku baadhi ya redio na televisheni mbalimbali nchini hapo Nigeria zimeweza kutangaza kumfutia ama kutoplay nyimbo zake mpaka ukweli wa mambo yote kuhusiana na kifo cha Mohbad utapojulikana na kuwekwa wazi. Hivyo mwili wake utafukuliwa na kuanza uchunguzi wa autopsy utakapoweza kukamilika na kuweza kuwapa mrejesho wa kazi wa nchini Nigeria na mashabiki wake pia. Comment zimekuwa ni nyingi, watu wamekuwa wakicomment na kusema kwamba hatimaye haki itapatikana kwa msanii wao na kujua nini chanzo cha kifo kutokana na yote ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Naira Marley. Msikilize mkuu huyu wa polisi alichokiongea kuhusiana na uchunguzi na timu ambayo yote ameweza kuiunda itakayofanya uchunguzi wa kina kuhusiana na kifo cha Mohbad.
Is to present a common front. That is why you have here the father and other family members of the deceased who have come over to signify their intention to work closely with the police. So the team will identify every character, every element that has been linked in one way or the other to this crime, with a view to getting to establish their extent of liability. Furthermore, the team will engage in the exhumation, autopsy, visit to the crime scenes, hospitals, and past records.
Will viral videos on social media of the late artist being molested form part of this investigation?
I can confirm to you that even now, all those videos so far posted have been compiled and have been technically examined, and they will form part of the basis of our inquisition. So they are vital, and they will definitely look into them.
The command has promised to be discreet with identity of anyone who comes forward with useful information that would help them unravel what or those responsible for the death of late Ilerioluwa Oladimeji Aloba, popularly known as Mohbad. Ivy Kano, TVC News, Lagos.
Ingia kwenye simu yako, nenda either online kwenye Google au nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria, akinywa dawa akimaliza akaenda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania mikoa, kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria.
Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii habo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii, damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi, natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.